participate vizuri kabisa katika vitu vya kanisa, tuseme katika kwaya.
Ehe, ehe,
Kwa mfano anakuja mapema, anaweza ingia katika church aweze kufagia vizuri, ipamba pambe.
ehe, mhm, ehe,
Hana uwezo, labda haja register katika church hiyo.
ehe, ehe,
Tatizo linapomkumba mtumishi, una advice mtu kama huyu aweze kushikwa mkono?
ehe, mhm, mhm. Okay, mtu kama huyo hata kabla hajashikwa na shida, ukiwa mtumishi unafaa kuona watu ama utangaze hata kwa madhabahu, mtasaidia yule mtu hata kama hakuna shida, kwa sababu mmemuelewa, ako chini, nanyi mjaribu vile atainuka, hata kama ni kabiashara kadogo, at least naye ajiweze, kwa sababu hamtawezanga kumpea kitu kila wakati, na kwa sababu ako chini na aliamua ni wa ile madhabahu, mnafaa kumshughulikia vizuri kama mwenye anajitolea.
Mhm. Ndio. Mhm. Ndio. Mm. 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 Mhm. Mhm. Ndio. Mhm.
Naye Mungu kwa sababu atakuwa mwaminifu kwa kuja kwa ile madhabahu, hamtaenda sana bila Mungu kumuinua.
Mhm. Ndio.
Sasa naye atakuwa tena baraka kwa wengine, kwa sababu mkimwekea kama ni kakazi kadogo kakiinuka, naye pia atasaidia wengine juu alisaidiwa.
Mhm. Ndio. Mhm. Aha. Aha.
So ni vyema kumsaidia hata akipata shida, ni vyema kwanza mnamsaidia zaidi, kwa sababu pia kwa kanisa ni vyema kuonyesha upendo.
Mhm. Ndio. Aha.
Yeah.
Kwa mfano mtu kama huyu mtumishi hashiriki vile ambavyo tumeweza kusema, lakini anachangia katika kusaidia kule kanisani.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
Watu wengine wanaweza kukumbwa na matatizo, labda hatuombi limtokee mtu, lakini anaweza mtu tuseme mmempoteza mpendwa katika kanisa, kanisani, hachangii, lakini wakati ambapo yeye mtumishi labda kwa bahati, tuseme bahati mbaya, aiondokee dunia, tuseme ashibe siku, ndiyo mtu kama huyu mutashiriki aje ndiposa akaweze kumfikisha au muweze kumfikisha kwao?
Mm-hmm. Ehe. Ehe. Mhm. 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 Ehe. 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 Mhm. Mhm. Umesema mtu hasiriki, hafanyi chochote.
Anakuja church lakini kwa matoleo hatoi.
Ehe. Ehe.
Huyu mtu akipata tatizo kanisani, tuseme kwa mfano, hachangii, lakini sasa yeye ameshiba siku.
Ehe. Mhm. Mhm. Okay, before tufike hapo,
Mhm.
kuna mtumishi nilisikia kwa kanisa yake wakati kumekuwa na NHIF, haugesoma kama huna, kwa sababu alisema kuna watu wanasumbua madhabahu.
Mhm. Ndiyo. Mm.
So lazima kwanza ukuwe umeregister, hata kama watakusaidia wanajua si sana, lakini mtu kama huyo kama hasiriki chochote, huyo mtu watu wakiona wanaweza ona kama mchungaji ni mbaya.
Ndiyo. Mm. Ndiyo. Mm. Mhm.
Shida ni moja.
Mm.
Hata sisi wachungaji kuna mtu anapatangwa na shida, tunamsaidia kama mchungaji na mke wake, mnaondoa wasirika, kwa sababu ndio mkuje kwa wasirika kuwaeleza.
Mm. Mhm. Ndiyo. Mhm.
Na unajua wale wasirika tunakuanga na wao ni werevu sana.
Mm.
Wengine watakuuliza na fulani, ai, sasa tutamsaidiaje?
Mm. Mhm.
Sasa yeye mwenyewe asikaniangi, yeye alijiweza, unaona?
Mm. Ndiyo.
So utashindwa kuambia wale wasirika.
Mm.
Sasa mnaweza kumsaidia mkiwa kama mchungaji na mke wake.
Mm. Mm. Mhm.
Sasa hiyo ni kama urafiki, lakini si kanisa.
Mm. Mm.
Maana ukilete kanisa nao mtasubuana ndio waingie sasa kwa ile box sasa.
Mm. Aha.
So sana sana yule mtu mchungaji atamsaidia kama rafiki, lakini sasa akishindwa kumsaidia watu wanaweza ongea sana, hajasikiliwa na kanisa vizuri na anaendanga huko, lakini kama hujapanda uta harvest nini?
Ndiyo. Mm. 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 Mm.
Si lazima upande ndio uharvest.
Ni swali nzuri. Ndiposa tufikie pale mtumishi, nikauliza swali kama hilo.
Ehe,
Kuna rafiki yangu mmoja ambaye nilimjua vizuri sana.
ehe,
Yeye alikuwa anaugua.
ehe,
Katika kuugua kwake, alafu akachukuliwa, ndio niseme akaaga.
ehe, mhm, ehe,
Sasa huyo ni rafiki ambaye nilimfahamu kwa muda mrefu.
ehe,
Anaambiwa vizuri kwamba ndugu yetu, hali ya kwako sio nzuri, itakuwa vizuri kabisa tuweze kusafirisha uende nyumbani, ndiposa kama upate matibabu na nyumbani.
Mhm. Ehe. Ehe. Ehe.
Anakwamilia mwenyewe anasema mimi siwezi kwenda nyumbani, nimekuwa nikifanya aje, nikichangia watu wakiaga, mimi ninawachangia wakifanya nini, wakipelekwa nyumbani.
Mhm. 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 Ehe. Ehe.
Sasa wakati ambapo yeye ameaga mtumishi, watu nao
Mhm. Mhm. Wamedisappear.
wamedisappear, naye anasema kwamba amekuwa akiwasaidia.
Hiyo hiyo ni baya,
Hali kama hiyo tutasemaje mtumishi?
hiyo nayo ni baya kwa sababu
Mhm. Mm.
najua mtu harvest kile kitu alipanda.
Mhm.
Kama amekuwa akisaidiana na watu, anafaa kusaidiwa pia yeye, maana inakuwaga ni kama ni deni.
Ndiye. Mm. Mhm.
Wakati watu wako na chama na zingine ni merry go round, unapewa pesa mingi ni zako, lakini utalipa kwa sababu kila mwenye kutolewa akifika ama akifikiwa unamtolea.
Mm. Mhm. Ndiye. Mhm. Mm. Mhm. Mm.
Kwa hivyo inakuwa ni mzunguko.
Mhm.
Kwa hivyo naye huyu kama alikuwa anachangia watu anapelekwa nyumbani, naye pia anafaa kuchangiwa.
Mm. Ndiye.
Alafu kuna mwingine haujataja, mtu wa Mungu anatoanga kitu akikuja kanisani, hata kama ni sadaka anatoa, hata wakati mwingine anachangia kile kitu kinaendelea, lakini kwa kanisa anapatikananga kwa mwezi mara moja ama kwa miezi miwili mara moja.
Mm. Aha. Mm. Eh. Ndiye. Aha. Mm. Mm. Mm.
Sasa yule mtu nyinyi wenyewe hata kama anakujanga na mnasaidiana, hamjui kabisa kama ni wenu, na hapo ndipo unakutanga mtu amekufa, mnasubuana, hii kanisa inasema hapana, alikuwa hauku, nao hawa wanasema alikuwa hauku, kwa sababu wakati hauko kwenu, ako kwingine.
Mhm. Mm. Ndiye. Mm. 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 Ndiye.
So yule mtu anakuanga na shida kusaidiwa, kwa sababu sasa hamjui kile kinaweza tokea, lakini wakati ule tu mnaweza mixwa, kuna mwingine sasa hapo ndipo anaweza saidika, lakini kukijitokeza mwingine, nanyi mnaondoka, anasaidiwa na wengine.
Mm. Mm. Ndiye. Mm. Aha. Eh. Unaweza kusema nasi, kuna rafiki yetu ambaye anajulikana kama Brown Mbura Wakire Omukakuyu. Anasema mukaka ama ni mugaka mugaka. Asante sana Brown, Mungu akubariki sana. Sijui hilo linamaanisha namna gani. Kuna Pamela Khavai wanasema Mukhanero, wanasema keep on brother. Asante sana, barikiwa sana Pamela Khavai kule kwenu, wanasema usheritse bandu ingeye. Kuna Junior Savai wanasema muyaiweru ndina bushiere. Anasema hello bro, big up work. Anasema kwamba watching live as I prepare to go to church APEC ni APEC Kawangware. Neema ya Mungu yatosha. Barikiwa sana. 07 unaweza kusema nasi, sitasema hiyo nambari kwa sasa hivi maana tunaijua vizuri. Tutakuwa tunarejea. Mtumishi yuko standby akiwa ni baba askofu mwenyewe, anaingia angani ili kuweza kutupatia chakula cha kiroho. Tuandame vizuri, na bila shaka tunazidisha tu tukiwa pia vilevile unatupata live kupitia kwenye Facebook, utatupata vizuri kabisa. Lakini kwanza kabisa tuweze kuwakaribisha wanamsanii na wimbo Nitaingia Lango Lake.
Nasema tutakaa hiyo
Si Mungu akubariki tu sana popote ulipo, tutapatana. Asante sana pia kwa muda wako. Tunarejea kitambo kidogo tu ndiposa mtumishi wa Mungu akaweza kutulisha neno lake. Mwenyezi Mungu night, nimekuona. Asante sana, barikiwa. Salimu sana wapendwa kule nyumbani, waambie tuko pamoja. Brown, asante sana. Pamela, asante sana, Mungu akubariki. Junior Sawai, khukhulanga litunya mwewero, Nyasaye akhulinde sana khaliwe uli ao. Khukalukhanga, Mungu atakuwa bila shaka anatuzungumzia kupitia kwa mtumishi wake ambaye yuko chonjo kabisa. Kitambo kidogo tu atakuwa anaingia angani. Santi.